Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, afisa mkuu mtendaji wa klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam Senzo Mbatha Mazingisa amethibitisha kwamba klabu hiyo imeweza kuachana na wachezaji wake watatu ambao wapo katika mkopo kwenye vilabu tofauti hapa nchini Tanzania. Mchezaji wa kwanza aliyepo kwenye orodha hiyo ni Marcel Kaheza ambaye Simba Sports Club ilimsajili kutokea Majimaji ya Songea msimu wa 2018-19 kwa mkataba wa miaka miwili na akaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini baadaye aliweza kutolewa kwa mkopo kuweza kwenda pale AFC Leopards ya nchini Kenya kwa ajili ya kuboresha uwezo wake, lakini baada ya kucheza pale kwa takriban msimu mmoja, AFC Leopards nao hawakuweza kuendelea kumhold Marcel Kaheza na wakaweza kumrudisha hapa nchini Tanzania, ambapo sasa anacheza kunako klabu ya Polisi Tanzania pale Moshi mkoani Kilimanjaro, ambayo anashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeona hauna haja tena na mchezaji huyu bora kabisa kunako kikosi cha Majimaji msimu wa 2017-18 akitumika kunako Wanalizombe na kusajiliwa kunako klabu ya soka ya Simba, ambapo alifanikiwa kucheza michezo kadhaa ikiwemo michuano ile ya SportPesa Super Cup iliyofanyika pale Nairobi jijini Kenya, lakini so far hakufanikiwa kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba pale ambapo msimu uliweza kuanza kutokana na changamoto za uwezo, lakini pia upatikanaji wa wachezaji wengi ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kumnyima nafasi Marcel Bonaventure Kaheza. Kwa hiyo kwenye taarifa rasmi ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba iliyosainiwa na CEO Senzo Mazingisa, sasa ni rasmi Marcel Kaheza sio tena mwajiriwa wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Polisi Tanzania ndo watakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba wanamsajili kama watahitaji kufanya hivyo. Mchezaji mwingine ambaye ametajwa kwenye orodha hiyo ni Mohamed Rashid ambaye huyu naye aliweza kutolewa kwa mkopo kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba na kupelekwa pale KMC kunako msimu uliopita wa mashindano. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, huyu ni mchezaji kijana ambaye amekuwa raised katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokea kwenye ile timu ya vijana na akaweza kupata nafasi kunako kikosi msimu ule wa 2017-18 na akaweza kuonesha makeke na manjonjo yake hasa kwenye michuano ya kombe la Kagame ambayo ilifanyika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam msimu ule. Lakini baada ya kumalizika kwa michuano ile, usajili wa dirisha kubwa ulipofanyika, akaonekana nafasi ndani ya kikosi imekuwa finyu na uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa kubaliana na yeye kuweza kumpeleka kwa mkopo ili akaweze kuboresha kiwango chake na kupata nafasi ya kucheza kwenye timu ambayo atakuwa ni regular starter, ukiachana na Simba Sports Club ambayo inaonekana kuwa na nyota wengi ambao wataweza kumnyima nafasi. Hivyo ndo akakubaliana na timu kuweza kwenda KMC kwa mkopo wa misimu miwili, lakini baada ya kufanya tathmini imeonekana nafasi yake ya kucheza ndani ya Simba haitakuwepo, kwa hiyo naye wameamua kuvunja naye mkataba. Mchezaji wa mwisho ambaye ametajwa kwenye orodha hii ni Paul Bukaba Bundala ambaye huyu naye ni beki ambaye alisajiliwa kutokea pale Vital Oya nchini Burundi msimu huu wa mwaka 2017-18 akiwa ni moja kati ya mabeki ambao walikuwa wanaunda safu ya ulinzi wakishirikiana na kina Erasto Nyoni, kina Yusuf Mlipili, kina Sergio Pascal Wawa, wote walikuwepo kwenye idara ile ya defense. Kwa hiyo sasa Paul Bukaba naye baada ya kuonekana kiwango chake kidogo kimeweza kuzorota, akaweza kutolewa kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Ndanda inayoshiriki ligi kuu ikitokea pale mkoani Mtwara, lakini pia kupata nafasi ya kucheza bado imekuwa ni changamoto ndani ya kikosi cha Simba, hivyo wameamua kuvunja naye mkataba. Hebu niachie comment, mchezaji yupi unahisi sio sahihi kuvunja
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.